Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu katika fani ya uungaji na uunganishaji wa mabomba, yaani fani ya ufundi bomba, ambapo leo ndugu mtazamaji tutaona mfumo wa uunganishaji na usambazaji wa maji baridi. Leo pia tutaiona hiyo fremu ambayo inaonyesha mfumo mzima wa uunganishaji wa maji baridi. Ndugu mpendwa mtazamaji, hiyo fremu yetu ni fremu inayoonyesha mfumo mzima wa usambazaji wa maji baridi, ambapo tutaona vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kuunganisha na kuunda mfumo wetu wa maji baridi. Kama tunavyoona hapa tuna vifaa mbalimbali ambavyo vimeweza kuunda mfumo huu. Hapa kwanza kabisa hapa tuna kifaa ambacho kinaitwa elbow. Hii elbow ni kifaa ambacho kina change mwelekeo wa bomba kwa nyuzi 90. Lakini pia hapa namba 2 tuna union. Hii union imetuwezesha kuunganisha bomba hili na hili. Lakini pia linalofuata ni elbow kama ya huku, pia imetumika kubadili mwelekeo. Lakini pia tuna kifaa kingine kinachoitwa T ambacho kinagawa matawi sehemu tatu. Kinagawa huku, kinagawa huku na kuleta huku. Pia ndugu mpenzi mtazamaji, tuna valve. Hii valve au vali inayoruhusu na kukomesha na mtiririko wa maji. Kwa hiyo inaruhusu na kukomesha mtiririko wa maji. Tunaweza tukauruhusu ili uweze kuzunguka humu ili tuweze kuangalia kama kuna mvujo wowote, ili tujue mfumo wetu uko tayari au hauko tayari. Ndugu mpendwa mtazamaji, hatuwezi tukaruhusu mfumo uanze kutumika kabla hatujaangalia uimara wa jointi zetu au uimara wa maungio yetu katika mfumo wetu. Sasa ndugu mpendwa mtazamaji, ningependa nikutambulishe vifaa na zana zinazotumika katika kuunda mfumo wetu huu wa usambazaji wa maji baridi. Kwanza kabisa mpendwa mtazamaji, nataka nikuoneshe hivyo vifaa na zana ambazo zinatumika kuunda hiyo fremu yetu ya mfumo wa usambazaji wa maji baridi. Kwanza kabisa tunatakiwa tuwe na spana au pipe wrench ambayo inatuwezesha kushika bomba kwa ajili ya kufungua au kufunga bomba letu. Pia tunatakiwa tuwe na msumeno wa chuma ambao unatuwezesha kukata bomba letu katika vipimo vile tulivyovipima. Lakini bila kusahau kabisa tunatakiwa tuwe na futi kamba au tape measure ambayo inatuwezesha kuchukua vipimo mbalimbali katika kuweza kuunganisha mfumo wetu. Lakini pia ndugu mtazamaji, tunatakiwa tuwe na mashine ambayo itatuwezesha kuchonga mabomba yetu mwisho kabisa ili tuweze kupata hesi au migongo midogo midogo ambayo itatuwezesha kuunga mfumo wetu. Kwa mfano, hili ni bomba letu ambalo limeshachongwa hesi na tunaweza tukaunga kama hivi. Tunaingiza hapa, tunaunga kama hivi, mpendwa mtazamaji. Lakini pia vifaa vingine kama nilivyokuonesha, vifaa vyetu ambavyo vimetumika kutengeneza mfumo wetu ni hivi hapa, kama nilivyokuambia, tulikuwa na elbow, pia tuna union na T. Elbow kama nilivyosema inatumika kubadili mwelekeo wa bomba, union inatumika kuunganisha mabomba mawili, pia T inatumika kugawa matawi sehemu tatu. Lakini pia tuna kifaa kingine ambacho hii inaitwa T-coupling. Hii T-coupling ambayo ni kifaa kinatumika kuchukua tawi kwenye bomba kubwa ili tuweze kuruhusu maji kwa matumizi mengine. Baada ya kufanya hivyo, ina maana hii T itapeleka maji kwenye mfumo wetu, na ule mfumo wetu tutaruhusu ili kuweza kuangalia uimara wa maungio yetu au uimara wa jointi zetu. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hiyo hii ndo mfumo wetu wa usambazaji wa maji baridi. Hivyo ningeomba nikuoneshe jinsi tunavyoweza kuunganisha na tunavyoweza kuangalia huo uimara. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndio T-coupling yetu ambayo imeshachongwa tayari hesi, lakini hatuwezi kuunganisha hicho kipande cha bomba ambacho tumekichonga hivi hivi, maana kutakuwa na mvujo. Sasa kuna material ambayo yanatumika kuzuia mvujo. Hapa tuna kitu kinaitwa Thread tape ambayo yenyewe inatumika kuzuia mvujo wowote katika mfumo wetu. Kwa kabla ya kuunganisha tutaweka kwanza hii hapa, na jinsi ya kuweka tutaona, ndugu mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo kabla ya kuweka tutashika hivi bomba yetu, pia tutaanza kuzungusha kwa kutumia mkono wa kulia. Tutazungusha taratibu, tutazungusha taratibu, tutazungusha taratibu, na baada ya kujaa tutakata, tutahamia tena upande mwingine, tutaanza tena kuzungusha taratibu, tutaanza tena kuzungusha taratibu. Baada ya kujaa tutakata. Baada ya hapo, mpendwa mtazamaji, kipande chetu kitakuwa tumeshaweka thread na hapa seal tape, na hapa kutakuwa hakuna mvujo wote. Hivyo basi tutachukua T-coupling yetu tutaiunganisha hapa, tutaiunganisha hapa. Tayari nimeshaunganisha. Kinachofuata ni kuunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo hapa maji yatatoka huku kwenye chanzo yatakuja hadi hapa, na baada ya kuja hapa, yakifika hapa lazima yatazuia. Kwa sisi ni jukumu letu kuyafungulia au kufunga ili tuweze kuangalia mfumo wetu wote. Na hapa sasa kama kuna mvujo wote utaonekana katika hizi jointi zetu, ndugu mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo uwe unafanya maunganisho ya mabomba majumbani wapi, usiruhusu mfumo uanze kutumika kabla ya kuangalia mvujo. Kwa lazima uzibe kwanza sehemu zote ambazo ziko wazi, kama hapa mfumo wetu ulivyozibwa, ndipo tunaweza kuangalia mvujo. Lakini hatuwezi kuangalia mvujo ikiwa sehemu zetu ziko wazi za maungio yetu. Kwa hiyo lazima tuzibe kote, ndipo tunaweza kuruhusu. Hapa tunafungua kuelekea upande wa kushoto, tunafungua kuelekea upande wa kushoto, ndugu mpendwa mtazamaji, na maji yataanza kuelekea huku kwenye hizi jointi zote tutaona. Hivyo basi baada ya kuangalia kama mfumo wetu unavuja, ndipo tutarekebisha na kuweza kuangalia tena kwa mara nyingine, na ikitokea kama hauvuji, ndipo tunaweza kuruhusu mfumo uanze kutumika. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hapa nimefika mwisho, na pia huu mfumo utakuwezesha katika kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye mifumo yetu ya maji, hususan maji baridi. Utaweza kutatua mfumo ambao utaweza kuingizia kipato kiurahisi kabisa. Kwa hiyo wewe unanitazama sasa hivi, unaweza hata ukaa na wewe na bomba zako ukachukua vifaa kama hivi ukaanza kuunganisha, na unaunganisha kwa kutumia hii hapa baada ya kuchonga hii hesi. Lakini kabla ya kuchonga hesi unatakiwa uwe umeshapima hivyo vipande vyako. Na hiyo hesi nimeshakwambia ndugu mpendwa mtazamaji, tunatumia hii kuchonga. Na kwa bomba za plastiki tunaweza tukachonga kwa mkono, lakini pia kwa bomba za chuma pia kama ni bomba ni ngumu, tunaweza tukatumia hii mashine ambayo inaitwa pipe vise, ambayo ni spana kubwa ambayo inashikilia hii bomba yetu ili tuweze kuchonga au wakati tunakata. Tutaiweka hapa, tutaiingiza. Baada ya kuingiza sasa tutaanza kuchonga. Tunahakikisha hii bomba yetu imekaza vizuri, na baada ya kukaza tutaanza kuchonga. Hatuwezi kushika kwa mkono, lazima tutumie hiki kifaa chetu, na ndio maana tulitambulishana hivi vifaa lazima viweze kutumika. Tunasogeza mpaka ule ukubwa ambao tunaona utashika, alafu tunaanza kuchonga kwa kupeleka mwelekeo wa mbele. Kwa kwanza tunaweza tukapeleka kwa kuikandamiza bomba kwenda upande wa kushoto ili meno yaweze kushika, na baada ya meno kushika tunaweza tukaendelea kuchonga. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama unavyoona hapa tunachonga hesi. Hapa tunachonga hesi. Na tutajuaje kama tumemaliza kuchonga? Lazima tuangalie kama meno yamefika mwisho. Baada ya kufika mwisho, Tulikuwa tunapeleka mwelekeo wa mbele, sasa tutarudisha kifaa chetu mwelekeo wa upande wa chini au upande wa nyuma. Hapa tunatoa hesi zetu tayari. Ikisha lainika, ndugu mpendwa mtazamaji, tunaweza tukatoa hiki kifaa, tutafungua tu kwa mkono kama hivi. Hapa tayari hesi yetu tayari. Tutafungua, tutatoa kipande chetu ambayo hesi tulikuwa tunaitaka ni hii hapa, ambapo hapa tunaweza kama tulivyokuwa tunafanya, tunaweza kutia seal tape yetu kwa ajili ya kufanya maunganisho. Na wakati unaweka seal tape, hakikisha inajaa vizuri kwenye hii migongo ili tuweze kuunganisha vizuri, kusitokee aina ya mvujo wowote. Kama hapa seal tape yetu tayari imeshajaa, hapa tunakata, tunaunga kiungo chetu ambacho kinabadili mwelekeo kama unavyoona. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama unavyoona hiki ni kiungo ambacho nimeshakiunga kutokana na hesi ile tuliochonga, tumeweza kukiunga kiungo chetu ambapo hapa tumebadili mwelekeo wa bomba. Kwa leo mpenzi mtazamaji, naomba tuishie hapa, tukutane kipindi kingine. Asante.